Pasipo ushauri jamii huangamia, penye ushauri Naamani kapona ukoma wake. Hey, hey, oh, ah.
Kijana mwanamke alimshauri bibie mkewe Naamani kuhusu ukoma wake.
Bwanangu angekuwa pamoja na nabii aliyeko Samaria angepona.
Ujumbe ulipofika hata kwake mfalme, alituma waraka kwa mfalme wa Israeli.
Waraka huu utapokuwasilia, umponye Naamani ugonjwa wake.
Kijana mwanamke alimshauri bibie mkewe Naamani kuhusu ukoma wake.
Bwanangu angekuwa pamoja na nabii aliyeko Samaria angepona.
Ujumbe ulipofika hata kwake mfalme, alituma waraka kwa mfalme wa Israeli.
Waraka huu utapokuwasilia, umponye Naamani ugonjwa wake. Mfalme akayararua mavazi yake akisema, je, mimi ni Mungu niuwe na kuuisha? Ndipo Elisha akamwita Naamani nyumbani kwake na kumwambia kaoge Yordani mara saba. Lakini Naamani kaondoka kwa hasira akisema, Dameski kuna mito bora sana. Watumishi walipomshauri akakubali. Alipooga ukoma wake ukaondoka. Watumishi walipomshauri akakubali.
Naamani
Alipooga ukoma wake ukaondoka. Ushauri, ushauri, shauri bora ni sauti ya Mungu katika maisha yako. Ushauri, ushauri, shauri bora unakuepusha na hatari zote mbaya kwako. Ushauri, ushauri, kubali ushauri upate mafanikio katika maisha yako.
Cheo, utajiri na umaarufu visikuchanganye mpendwa, fanya kama Naamani, tafakari ushauri kisha piga hatua.